Karibu tena tuendelee na somo letu ambalo katika wiki za nyuma tumejifunza, ambayo ilikuwa ina title inayosema kwamba techniques of acting. Ni zile mbinu ambazo kama msanii wa maigizo unatakiwa kuzifahamu ili ziweze kukusaidia. Kwa majina mimi naitwa Melkiadi Oreje. Sasa wiki ilizopita tumeshaona mbinu mbili ambazo ni za uigizaji. Siku ya leo nitazungumzia mbinu ya tatu ambayo pia nimeona kwamba ni ya msingi, ni muhimu sana na wewe pia ukaweza kuifahamu. Mbinu hii inaitwa method acting. Method acting ni mbinu ambayo inaitwa method. Sasa naomba uwe makini niweze kukuelezea ili unapokuwa unafanya method acting, lakini pia nitajaribu pia kukupa mifano ya baadhi ya wasanii ambao wanaotumia mbinu hii na pia imeweza kuwasaidia. Na naamini hata nikiwataja wasanii ambao wanaotumia mbinu hii, hata wewe utasema yes, kweli mbinu ni nzuri. Ila siku zote mwisho wa somo hili ni kwamba wewe mwenyewe ndio utaamua kwamba utumie mbinu ipi. Mbinu yoyote ambayo unaona kwamba wewe ukiitumia itakusaidia au inakusaidia katika uigizaji wako, chukua hiyo, tumia. Na ukiona kwamba zote hazikusaidia pia ziache. Basi kaa mkao mzuri kabisa. Sawa, tujiulize kwamba method acting ni kitu gani? Kwa kuielezea, method acting ni mbinu mojawapo ya uigizaji ambapo msanii anakuwa ana focus zaidi kwenye hisia. Na naposema msanii ana focus zaidi kwenye hisia, maanake ni kwamba pale wakati ambapo unapokuwa unafanya maigizo, unapoigiza na partner ambao uko naye, unachotakiwa kufanya ni wewe badala ya kukaa na kufikiria kuigiza, ila akili yako inakuwa inafikiria zaidi kwenye hisia kuliko kufikiria kuigiza. Kwa hiyo utakapokuta kwamba unafikiria hisia zaidi kuliko kuigiza, kitu ambacho hisia yenyewe hiyo unayoifikiria ndicho hicho kitu ambacho unatakiwa kukiigiza. Yaani ina maana wakati mtu anazungumza kwenye hisia fulani, wewe unapokuwa unajikita kwenye hisia ile, yani naturally utajikuta mwili wako una react pasipo dalili ya kwamba unaigiza jambo. Na ndiyo maana au msingi mkuu wa hii mbinu ya method. Usifikirie kabisa kuhusu kuigiza. Usifikirie kabisa kwamba natakiwa kuongea kitu gani. Unatakiwa ufikirie, akili yako iwaze hisia. Kama tunavyojua kwamba hisia ni sehemu ambayo ndio kiini cha kuigiza. Hii miili yetu hii ni miili ambayo ipo tu kufanyaje, kueleza au kutafsiri hisia ambayo tunakuwa nayo. Kwa ndio maana mtaalamu huyu aliweza kuja na aina ya mbinu mojawapo ambayo inaitwa method. Usije ukasahau. Sasa tujaribu kuangalia mbinu hii, au kabla ya kuonesha msanii yupi au wasanii gani ambao wanaotumia mbinu hii, tuseme kwamba naposema kwamba ujikite zaidi kwenye hisia, mfano umepewa sini kwamba wewe ni askari, upo kituoni. Kuna kile kibao ambacho mara nyingi kwenye vituo vya polisi vimeandikwa kwamba usipite hapa, sijui mwisho saa 12. Sasa wewe siku hiyo wewe ni askari, uko Lindo, uko pale mpaka kwenye saa 1 kuna mtu anapita pale. Lakini sheria pale kibao kinaonyesha kwamba usifanyaje? Usipite. Wewe kama askari, sasa hiyo ni scene uliopewa. Kwamba sasa wewe tunataka tuone wewe ni askari, kuna mtu anavuka sema ambapo sheria imekataza. Utachezaje? Kwa hiyo badala ya kwanza kufikiria nitamwambia nini, au sini imesema nifanye nini, wewe zaidi utakuwa unajikita kwenye hisia, kwa maana ndani kwamba askari, wewe ni askari, askari akoje? Kwa utajiuliza askari akoje kuliko unatakiwa kufanya nini. Askari ni mtu wa namna gani? Unapopata majibu sasa unatakiwa uwe kwenye kile kitu ambacho umepata jibu lake. Kama askari ni mtu wa namna hii, sasa tunataka tuone mtu huyo. Tukikuangalia wewe tumuone huyo askari uliyemfikiria kwenye hisia kwamba huyu ndio huyo askari. Na ukiwa kwenye hatua hiyo, basi na hata sasa Kutekeleza yale maelekezo uliopewa kwamba bwana asipite, ile kumzuia, kumuita na kumuuliza mbona kibao hiki, utakuta unazungumza katika ile hisia ambayo tayari ulisha idiscuss wewe mwenyewe ndani yako. Na baadhi ya wasanii ambao wanatumia namna hii ni ningependa nisitaje wengi, ili na wewe kama msanii natamani kwamba nitakayemtaja huyu na wewe comment chini mwingine ambaye katika pitapita zako na wewe kutafakari au kuperuzi peruzi kwenye mtandao umeona. Anayetumia hii sio mwingine lakini mwanadada anaitwa Angelina Jolie. Sasa swali langu mimi kujiuliza kwamba Angelina Jolie ukimwangalia kwenye filamu zake unamwonaje? Anafanya vizuri au anafanya vizuri? Naamini kwamba kuna baadhi ya watu ambao Angelina Jolie ni role model wao, either kwa sababu ya namna ya movie anazozifanya za action na nini na nini. Lakini mwanadada ambaye kwa kweli ukimwangalia ni mtu ambaye utatamani kuangalia movie zake. Hajawahi kukosea, yani niweze kusema hivyo. Kwa sasa yeye technique ambayo anaitumia ndio hiyo ya method. Kwa kama unafikiri unashawishika na aina ya uigizaji wa Angelina Jolie, basi jua kwamba method technique inakuhusu. Nisiendelee sana. Kipindi kitakachofuata tutaangalia technique nyingine. Tumeshajifunza technique tatu. Kama uliwahi kukosa vya nyuma, basi unaweza tu ukasubscribe na ukaenda kwenye bio yetu ya YouTube and ukatafuta vipindi ambavyo vinahusu zile mbinu za uigizaji na utaendelea kujifunza. Muda wowote unaweza kutuandikia swali lolote kupitia comment, na sisi pia kabla ya kipindi kipya kuanza tutaanza kwa kujibu. Nikushukuru sana, mpaka wakati mwingine. Bye bye.